Maneno haya ya maulidi, qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal Junaidu wa amthaluhu min a'immati huda. Al-Imam al-Junaid na mfano wake kina al-Maruf al-Karakhi, hao ndio maulama walioongoka. Sasa hao maulama walioongoka ndio wanatuambia sisi tuyafanye mambo kama haya, kwa maana ukitaka wewe kuwa ni mtu wa imani ulioongoka, unayempenda kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kufanya mambo kama haya ya kheri. Al-Imam Al-Maruf Al-Karakhi na yeye akasema, man hadhara maulidan nabii sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayehudhuria hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa adhama qadarahu, na akayatukuza maulidi kama tulivyoyaona hapa. Mashallah, vijana wamerukaruka, wazee wanarukaruka, furaha juu juu ya furaha kwa ajili ya mahaba ya nani? Faida yake ni nini? Faqad faza bil iman. Hao ndio watu waliofaulu katika imani. Hao ndio watu waliofaulu katika imani, ambao watafanya vikao vikubwa kama hivi kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wa kwanza waliofanya haya, ndugu zangu, ni maswahaba wa Mtume. Wao ndio wa kwanza kukusanyika kwa ajili ya kuyatukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu Iqtidau Siratal Mustaqim, ukurasa 305. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema wa kwanza kukusanyika kwa ajili ya kutukuza ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni masahaba. Walikusanyika kwenye nyumba ya Saad, wakaitana, wakawa ni wenye kuingia mle ndani, na wakachinja mbuzi mzima na wakala kwa ajili ya kutukuza ujio wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maulama wakubwa na salafu saleh waliokuja wakayafanya haya. Ukisoma kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, soma kitabu Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 120, anaeleza umuhimu wa maulidi, anaeleza faida ya mtu mwenye kufanya maulidi. Alipokuwa akimtaja Al-Malik Al-Muzaffar, asema huyu ndiye mtu wa kwanza katika kuyakusanya maulidi na kuita watu katika maulidi. Asema kana aliman adilan, alikuwa ni mtu mchaji Mungu sana, mtu mwadilifu sana, alikuwa ndiyo akiyafanya haya. Kumbe wanaofanya maulidi ni waadilifu. Wanaofanya maulidi alima ndio wenye nini? Ndio wenye elimu. Haya ndio mambo ambayo kwamba leo tuko hapa, ni mambo ni mazuri, ni mambo ya kheri, walioyaweka ni wenye elimu na ni wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ibn Kathir asema huyu bwana maulidi yake yalikuwa vipi? Maulidi yake huyu yalikuwa vipi? Akichinja ng'ombe ngapi? Mbuzi ngapi? Kuku ni ngapi? Al-Imam Ibn Kathir atuambia maulidi ya watu wema wa zamani, watu wanamcha Mungu wenye elimu, maulidi yao wasema walikuwa wakichinja mbuzi 5,000. Mbuzi wangapi? Sijui mzee wangu Sheikh Isa Simba alichinja wangapi, lakini tumepata mbuzi waliochinjwa nyuma. Watu wema wachaji Mungu wenye elimu walikuwa wakichinja mbuzi wangapi? 5,000 kwa ajili ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume hakuna israfu jamaa, hakuna israfu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukatoa nini, maswahaba walitoa roho zao kwa ajili ya Mtume bwana. Wewe ukitoa mbuzi ni nini bwana? Hujafanya lolote. Mbuzi ni 5,000 waliotolewa, walichinjwa. Kuku ni wangapi? 10,000. Swaleni Mtume. Walichinjwa kuku 10,000 kwa ajili ya maulidi ya nani? Wewe unapiga kelele kwa mbuzi mbili tatu bwana. Watu walichinja mbuzi 5,000 na makuku 10,000 kwa ajili ya mahaba ya nani?
Kwa nini walifanya hivyo? Waliyapata wapi haya? Walipata kwenye Al-Qur'anul Karim. Tukisoma Suratu Al-A'raf, Suratu Al-A'raf aya ya 157, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falladhina amanu bih, wale waliomwamini Mtume Muhammad. Kama sisi leo tumekaa hapa, sisi ndo tunamwamini nani? Bwana Mtume. Ni imani ya Bwana Mtume Muhammad ndio iliyotuleta hapa. Tumekuja hapa ndugu zangu, hii muda huu ni muda wa kulala, lakini kullu man yashik Muhammad yambaghi an la yanam. Kila anayempenda Mtume halali, anayempenda Mtume anakuwa macho na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falladhina amanu bi, wale waliomwamini Mtume baada ya kumkubali Mtume. Ndugu yangu Muislamu, bila ya Mtume hakuna dini, bila ya Mtume hakuna swala, bila ya Mtume hakuna pepo. Wewe unaosema humtaki Mtume, sijui peponi utaingia vipi? Labda pepo ulioijenga wewe, lakini pepo ya Mwenyezi Mungu haingii. Falladhina amanu bi, Mwenyezi Mungu asema wale waliomwamini Mtume. Baada ya kumwamini Mtume, jambo la pili ni jambo gani? Mwenyezi Mungu anasema waazzaruhu, kisha ni kumtangaza nani? Mtume Muhammad. Jambo la pili ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, kumtangaza Mtume ndio hivi. Je, kumtangaza Mtume ni kufanya nini? Tunarudi kwa almufassirun, tunakwenda kielimu, kama ndugu yangu Shekhe wa mkoa alivyosema hapa kwamba hatufanyi mambo ila kwa dalili. Jamani, hatufanyi mambo kiujinga, tumesoma. Wazee walisoma hawakupotea, na ndio maana haya mambo kutoka yalipoanzishwa mpaka leo yaendelea na yataendelea mpaka kiyama insha Allahu taala, kwa sababu yamewekwa katika misingi ya kisawasawa. Waazzaruhu ni kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin. Je, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad ni kufanya nini? Tunarudi kwa al-Imam al-Mufassir Kabir Ismail kwenye tafsiri yake Ruhul Bayan. Kuna Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi na kuna Ruhul Bayan ya al-Imam Ismail. Asema wa min ta'dhimihi sallallahu alayhi wasallam, kule kumtukuza Mtume amalul maulidi ni kufanya nini? Hii ndio alama ya kumtukuza nani? Hii ndio alama ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ndio mambo Bwana Mtume mwenyewe alikuwa akiyapenda. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume alikuwa akiyapenda haya. Soma Sahihu al-Bukhari, babu ashabi al-hirabi, mujalladi wa pili, ukurasa 145. Tusalieni Mtume. Hadithi ya al-Imam al-Bukhari aliyopokea al-Imam al-Bukhari, ambayo haina shaka, hata wenyewe Wahabi wanaikubali. Al-Albani kwenye kitabu chake Adabu Zafafi ukurasa wa 15 asema hadha hadithun sahihun. Hadithi gani hiyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha asema jaa habshun yal'abuna fil masjid, walikuja mahabasha wakicheza katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahabasha wa Mtume, masahaba wa Mtume wanacheza ndani ya msikiti wa nani? Sio msikiti wa Mitunduruni, msikiti wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanacheza kwa ajili ya kumchezea nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume kwa furaha anamwambia mke wake Aisha, atashtahina tandhurina mama, watamani kwenda kutizama? Amwambia naam mume wangu, twende tukaangalie raha ya kufurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Bwana Mtume baada ya kuwaona watu kama hawa wanaofurahikia na kucheza aliwaambia nini? Tokeni bid'a, tokeni shirki, tokeni haramu. Aliwaambia nini? Dunakum.
Ni Arfida. Nini maana yake? Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani,
Allah abnau dalil.
Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa 144 anasema nini? Maana dunakum ayi at-tanhidhu wat-tanshitu. Aliwapa morali Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia maswahaba, haya jamaa twendeni, kama vile anavyotupa morali ndugu yetu Sheikh Fadhil hapa, ndivyo alikuwa akifanya Mtume.
Msalie Mtume.
Sasa Mtume anasema tuendelee kucheza na kufurahika, wewe unasema ni bid'a. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia endeleeni jamani, tena endeleeni na Mtume yafurahi.
Allah.
Ndio pale mwenye kusema akasema, tukicheza si ajabu, amecheza
Cheza maabasha,
tukicheza
si ajabu cheza maabasha,
wamecheza Allah msikiti
Abibu
waterema
na kushasha,
Allah msikiti
Abibu waterema na kushasha.
Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Kumbe hizi kasida zikiimbwa, hizi kasida jamani, si maneno haya, ni hadithi za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni hadithi ndugu zangu. Hizi kasida zikitolewa si wimbo, ni maneno ya Mtume haya. Bwana Mtume anawaambia maabasha, chezeni mnifurahikie mimi. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia chezeni, chezeni na muendelee kucheza. Kwa nini? Litalama alyahudu anna fi dinina fusha, ili Mayahudi na Manasara wajue dini yetu ni dini ya mahaba, ni dini ya furaha, ni dini ya kucheka, sio dini ya kununa. Dini ya Kiislamu ni tarika, ndio mahaba. Ndio pale akasema, kawaambia Muhammadi
Sallallahu alayhi.